Una filter ngapi kwenye simu yako?
Zipo za Nyingi, ziko mbili.
App za filter. Mbili.
Mbili so far. Zile za kwenye Instagram, kama Instagram I have a lot of them. A lot of them. Nikiona kama let's say imetoka mpya naambia mtu nitumie and I want it.
Oh.
Yeah.
Unanunuaga hata hizo app za nini?
Sinunui lakini zipo free. You can just get them for free.
Okay. Okay.
Yes, yeah.
Hivi unaweza kupost picha bila filter?
Yes.
Oh yeah?
Look at my skin.
No, you have good skin na nini, no wonder huwa unajisifu kwamba Ricky, nionyeshe huko.
Umeona? Look at Kuna sehemu hapo umeona, like look at this here. See?
Ni mafuta gani unapaka hivi?
Look at this here. Rick Google, Google. Mafuta sana, mimi na brand ya mafuta yangu. Lakini pia mostly I think kwa sababu nakaa sana ndani. Na kutoka ndani, like ndani I see, nje I see, like here I feel like a little hot because there's no AC here, but I'm a type of person ambaye napenda ma AC. Kwa ngozi yangu inakuwa haipati ile jua like that. Mara nyingi huwa inaharibika kama napata period labda. Yes, inaharibika. Kwa hiyo huwa inanipa stress sana.
Okay.
Vipele chunusi baadaye ikiisha na inaisha. I'm like, okay.
Okay.
Mara ya mwisho kupata period, what was that? Yeah.
Okay. Kama inapatikana na mtoto atakuja. Ugomvi wako na Privadinho chanzo ni nini hasa?
Hatujagombana mimi na Priva. Priva mdogo wangu alisema leta shobo, nikamwambia balance shobo, na ukija hapa bila gadi tunagawa idadi kwa wastani bro. Hey. We pita kule asijikute hapa kisa afanya kazi Yanga. Mimi mwenyewe timu yangu Yanga. Lakini has no right kutell kuniambia mimi kwamba unamposti sana kazi kumsifia tu Faisal. Ni ile ile ilinikera, niliona chuki. Najua kwa sababu ya mbona anamsifia that guy, the one with the blonde. I don't like him. I like Faisal.
Aziz Ki. Ah, okay.
Simchukii, but if ukimweka Aziz Ki here na Faisal and I have to choose, I'll choose Faisal. Yeah, and I'm choose Aziz Ki. Kila mtu na choice yake. It's not hate. It's about ushindani wa kimpira na mtu ambaye wewe mwenyewe unamkubali. Sasa ile kauli ilinikera like, yo, mbona balance show because I did not even tag you. Nigga, I did not even tag you. Umekurupuka ulipokurupuka, you're all over my page. Yo, did I even tag you? No. Did I even mention you? No.
Okay.
What was that? Shobo. So I told him to balance the shobo. Because at the end of the day, what I was saying, it was so real. It was well reported. As a matter of fact, the president of Yanga, he's my brother Camille yule, Hersi. Anamjua Hersi muda mrefu sana.
Before awe rais.
Before rais tulikuwa tunaenda wakina Mchafu, Chanchi yule Floyd, Mchafu Chako makaka Billnass. Mimi Billnass nimemwona Billnass anakuwa. Tumekuwa wote hivi tunalala, tunakula, tunaamka wote same place kwa Mchafu na Uma wanakuja wanakaa wanaletea chakula. Billnass is a family to me. Kabisa kabisa. And Hersi is a brother. Namjua Hersi muda mrefu na mke wake. You understand? Sasa anapokuja pale, wewe kwanza hata TV unaangalia because that one was well reported at ilikuwa I think Sabek 3, something like that in South Africa. So mimi nilipata yale yani papa nikapost. Baadaye see the same thing I was talking was posted. So kama you are really working at Yanga and you really love the team, lazima ungekuwa na information what the president was saying. You understand? So you're not supposed to come on my page and writing shit. Mimi if you're dropping up shit, I drop the shit double. Ukitaka Kiswahili tutaenda Kiswahili. Mimi mtoto wa Kitanga kwetu weza hapo Korogwe sijui Sare you name it. Tutaongea Kiswahili mwanzo mwisho. Ukitaka beef liende kwa Kiingereza, oh my God, I'm good at that shit.
We know that.
Yeah, so I balance show next time.
We know that.
As a matter of fact, kama bado hajapata kazi kwa sababu ile kesi si inaendelea, aje producer wangu mdogo wangu Privaldinho, please come. But it was never a beef. Priva ni mdogo wangu kabisa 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 kabisa. Nimemwona alivyoanza kazi ya media, lakini kwenye ushindani do not say that.
Diva, rumor has it kwamba unamdate Faisal, ni kweli?
Really?
Yeah.
They're really saying that?
Serious.
But he's good looking. I love his eyes. So I don't mind. Niko namuita roho moyo wangu, sweetheart, heartbeat. So same goes to Faisal Salum, lakini mi shabiki yake, chawa wake kindakindaki. Yani mi chawa. Yani mi chawa nini? Ricky mnafiki anakuongeza vitu vya kuongea.
Ananiambia nisogee hivi.
Akitaka sasa sijui labda na relationship, who knows?
No, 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 no. Kwa upande wako tuzungumze upande wako.
Yeah, why not? I'll date him. I would love to date him.
Napenda macho yake. Yeah. Mi mkubwa sana kwake, mi gazeti la jioni.
Kwa nini lina ubaya gani?
Mimi nini wanasema gazeti la jioni, age go, sio umri wake, mi sio age yake, yule mdogo bado ya miaka mingapi, 27. Hizo Tanzania wanaomba kishamba, unajua age difference kwenye dini ya Kiislamu. Mtume alimuoa yule Bi Khadija. Yes.
So it's not a case at all.
It's not a case, but not with him, kwa sababu unajua yule ni Tanzania finest and I'm a diva. Sasa hapo tutakuwa tunagombana kila siku. Sasa kazi yangu hataielewa. Mimi niko romantic, mtu akija pale sema huwa ananikumbatia ananipiga kesi and I'm okay with it. So I don't think kama ingetokea akakubali. Na mimi nina wivu na nikiona macho yake labda mfano mazuri, wanawake wakienda kucomment wakilike whatever it is.
Unachukia?
Yes, nitaumia roho kwa sababu napenda macho yake. Kumbe kuna mtu mwingine atapenda macho yake. So I don't think if we're the perfect fit for each other. Kwa sababu kazi yangu itamcost career yake as well, familia yake itaanza kuona "Ah, yule mwanamke hapa, yule mwanamke wa mitandaoni." So that's what tunaitwa sisi. Hawaangalii kama mimi ni mtangazaji, mtu maarufu ambaye nafanya kazi, itaangaliwa wigi, itaangaliwa nguo nini. Kwa hiyo we ah man, two different caliber like. Zanzibar is my second home. I love Zanzibar. Mtu yote alijua atakwambia Diva anapenda sana Zanzibar.
Tunapenda vitu vizuri.
Napenda sana Zanzibar. Napenda bahari.
Zanzibar kuzuri sana.
Yeah, I love the ocean. I love the nature, the culture. Napenda vyakula vyao. But sio mtu wa kujistiri mimi. Sita kudanganya. Na. Moyo wangu sweet heart heartbeat. So same goes to Feisal Salum, lakini mi shabiki yake, chawa wake kindakindaki. Yani mi chawa. Yani mi chawa nini? Riki mnafiki anakuongeza vitu vya kuongea.
Ananiambia nisogee hivi.
Akitaka sasa sijui labda na relationship, who knows.
No, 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 no. Kwa upande wako tuzungumze upande wako.
Yeah, why not? I'll date him. I would love to date him. Napenda macho yake. Yeah. Mi mkubwa sana kwake, mi gazeti la jioni. Mimi, mimi, mimi nini wanasema gazeti la jioni, age go, sio umri wake, mi sio age yake, yule mdogo bado ya miaka mingapi, 27.
Kwa nini lina ubaya gani?
Hizo Tanzania wanaomba kishamba, unajua age difference kwenye dini ya Kiislamu. Mtume alimuoa yule Bi Khadija, walipishana umri gani? Siku sasa kazi yangu hataielewa. Mimi niko romantic, mtu akija pale sema huwa ananikumbatia ananipiga kesi and I'm okay with it. So I don't think kama ingetokea akakubali. Na mimi nina wivu na nikiona macho yake labda mfano mazuri, wanawake wakienda kucomment wakilike whatever it is.
Unachukia?
Yes, nitaumia roho kwa sababu napenda macho yake. Kumbe kuna mtu mwingine atapenda macho yake. So I don't think if we're the perfect fit for each other. Kwa sababu kazi yangu itamcost career yake as well, familia yake itaanza kuona "Ah, yule mwanamke hapa, yule mwanamke wa mitandaoni." So that's what tunaitwa sisi. Hawaangalii kama mimi ni mtangazaji, mtu maarufu ambaye nafanya kazi, itaangaliwa wigi, itaangaliwa nguo nini. Kwa hiyo we ah man, two different caliber like. Zanzibar is my second home. I love Zanzibar. Mtu yote alijua atakwambia Diva anapenda sana Zanzibar.
Tunapenda vitu vizuri.
Napenda sana Zanzibar, napenda bahari.
Zanzibar kuzuri sana.
Yeah, I love the ocean. I love the nature, the culture. Napenda vyakula vyao. But sio mtu wa kujistiri mimi. Sita kudanganya. Na.